Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys. I hope everybody is good. Whoever is watching my videos, hope you are covered by the blood of Jesus. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel. And if you haven't done so, sijui unangoja nini? Take a minute, take a second, subscribe to my YouTube channel. Ndio wakati wowote nitakapoleta video ama upload my video, you will be able to be notified that Lastborn ameposti video na utasonga pale uwatch. Okay guys, as the Bible says that every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord. That is what is happening right now. I'm so happy and saying thank you to God. Kwanza nimshukuru Mungu, nimwambie Mungu asanti, sababu bila nguvu za Mungu guys, sitawahi acha kusema hivyo, we are nothing. Huyu Mungu mmoja tu wenye watu wengi wanadharau, watu wenye wengi wanaona kama Mungu hana nguvu, watu wengi wanaamini kwa mashetani, watu wengi wanaamini kwa uchawi, watu wengi wanaamini hati kama mtu hajaenda kwa uganga haezi pata chenye anataka. Watu wengi wanafikiria kama hujaingia kwa Illuminati hauwezi tajirika. Kama hujaingia kwa wachawi hauwezi tajirika. And all those are liars. Wachawi ni waongo, wachawi ni wanyang'anyani, wachawi ni wauaji. Walisema that kazi yao ni kuua, kumaliza na kunyang'anya. Na hiyo ndiyo kazi yake, na kukudanganya. Hakuna watu wanajaa uongo kama wachawi. Hakuna watu wamejaa uongo kama hao watu mnaona wa Illuminati guys. Guys, I'm so thankful kujua that tuko na Joshua wa kisasa, tuko na Joshua. In the Bible they talk about Joshua and Caleb wenye walienda Canaan kuokoa watu. And today tuko na wa Joshua mwenye ameweza kupambana na huyu mama mnono mpumbavu, Mama Sifuna. Leo ni Mama Sifuna ambaye anasema that God I need you, that God I need your help, that God nakuhitaji. Ameamka hapo akiomba, ameamka hapo akimulilia Mungu. Na kitambo hakuwa anataka kusikia kuhusu Mungu. Nguvu zake tu alikuwa anaona waganga, nguvu zake tu alikuwa anaona wachawi, nguvu zake tu alikuwa anaona venye anamiliki visima. Leo hii hakuna kumiliki visima. Alikuwa anaona akimiliki dunia mzima. Alikuwa anaona hakuna mtu anayemuweza. Alikuwa anaona yeye ndiye akiguruma kila mtu anafaa kumuinamia. Lakini leo hii Mungu wetu akiguruma, yeye hanainama. Guys, mimi nimeona Mungu. And like today when I was reading a Bible verse, ilikuwa inasema ati humu duniani kuna the kings, kuna wale wanajiita the kings. I don't know what we call the kings in Kiswahili. Sikumbuki guys, saki sijui. Kuna the kings wenye wana own dunia. Na wale the kings wakati wameown hii dunia, wakati unaendanga kuwaongelesha kitu kuhusu Mungu, hawatakangi kusikia, wanatakanga tu kumudhihaki Mungu. Wanatakanga tu waweze kusambaratisha wale ambao wanamwamini Mungu. Lakini Mungu wetu na yeye anakuanga na malaika wake ambaye ameweka mahali juu kwa mlima. Ati wakati wale wanajifanya malaika wa humu duniani, wenye wanajifanya they are the kings of this world, Mungu anakuanga amekaa chini akiwachungulia, akicheka, akijua tu ati nyinyi nimewapea tu muda kidogo, na wakati ule muda utakapoisha, na mimi nitatuma malaika wangu, I'll send my kings wenye watakuja na nitakuwa nimewapea nguvu. Ile nguvu itakuwa inakaa chuma, so wataweza kugonga wale ambao wanajifanya ni wa duniani na ile nguvu inakaa chuma, na kuwabodaboda kama chungu, kuwabodaboda kama kitu ambacho kimetengenezwa kwa matope. That is the Bible which was saying that way. Na wakati nilikuwa nasoma hiyo Bible, nilikumbuka sana about what is happening now about wachawi, sababu tukiangalia in social media guys, kumejaa mambo na uchawi. Ni kama tu vyenye Mama Sifuna alikuwa anaangalia naona ati tu huyu mganga ndiye king wake.
Huyu mganga ndiye amebeba kila kitu, huyu mganga tu ndiye anaweza msaidia. Lakini kumbe Mungu alikuwa amebakisha tu, alikuwa amempa tu muda kidogo, ndio na yeye aweze kuachilia malaika wake wakuje wambodambode zile nguvu, wakuje wambodambode yule the king mwenye anasifu sana. Na Mungu alikuwa anasema yeye kumbodamboda ama kutumia zile nguvu zake, anachukuanga tu second, anachukuanga tu dakika kidogo tu, na atakuwa amebondaboda wale those kings na wameisha. So Mungu alikuwa anatuambia that tuombe. Alikuwa anasema nyinyi ambao mlioniamini ombeni, na mimi nitaweza kuwapea nguvu, na ile nguvu itakuwa inawabondabonda kama chuma. I was trying to imagine that hiyo nguvu yenye utapewa. Mungu anatuambia tuombe tu. Mungu anasema tumuite tu. Mungu anatuambia tumwambie tu, tumulilie tu, sababu hakuangi mbali na sisi. Ni sisi tunaonanga kama Mungu ako mbali sana na sisi. Ni sisi tunaonanga kama Mungu haoni, lakini Mungu anakuanga hakiona guys. Mungu alisema anakuanga tu amekaa chini hivi, hakiangalia wakati kile kikundi kinafanya ama kinapanga mipango yao ya kuangamiza yule ambaye aliyemwamini Mungu. So Mungu wetu anakuanga tu amekaa tu chini, akijiangalilia tu yeye akicheka, akijua nimewapea tu dakika kidogo. Hiyo mipango yenu ambayo mnapanga nitaisambaratisha yote, nitaimaliza yote, nitaimbodaboda yote, maana hakuna kitu mnafanya hapo. Chochote chenye mnafanya ni cha bure. Mimi Mungu ndiye ninaye nguvu, mimi Mungu ndiye ninayeokoa, mimi Mungu ndiye niko na the last word of that person. So today when I was leading that Bible verse, kitu yenye ilinikujia, nilijiuliza, kwa hivyo Mungu unaona chenye Senior Dave anapitia? That was my question to God. Nikamuuliza, kwa hivyo Mungu unaona? So Mungu wewe umekaa tu mahali ujiangalilie uone vyenye wanaweza mfanya, lakini utachukua tu dakika moja tu kuwamaliza. The same case has applied. Mungu amechukua tu dakika kidogo. Mama Shifuna walikuwa wana take muda, walikuwa wana take time, walikuwa wanachukua kikundi, wakipanga venye wanaweza maliza akina Raf, wakipanga venye anaweza maliza Eric, akipanga venye anaweza maliza watoto wengi. Lakini kumbe Mungu kumbe Mungu alikuwa anaangalia. Kumbe Mungu alikuwa tu amempea time. Mungu wetu hakuangi amelala. Mungu wetu haendangi lunch tukienda. Today Mama Shifuna ndiye anaimba wimbo. Mama Shifuna ndiye anayemlilia Mungu. Mama Shifuna ndiye anasema ati Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine atakayeniokoa isipokuwa wewe. Hakuna mahali naweza kimbilia isipokuwa kwako. That is Mama Shifuna. And I think huyo mwanamke hata hii jina anafaa kuchenjiwa. Hii jina hafai kuitanishwa na Mama Shifuna. Na hivyo venye anasema waende wakaokoe huyo mtoto wake ambaye anaitwa Shifuna. Hata huyo mtoto immediately akiweza kuokolewa kule, yeye ndiye malkia kule. Na niko sure ni mmoja wa tule tumalkia twenye tunatokelezeanga kule. So pia huyo mtoto anafaa achenjiwe hiyo jina, apewe jina ingine mpya. Sababu tulikuwa tunaona hata watu wa Mungu wakati walikuwa wanabarikiwa, akibarikiwa anapewa jina mpya. So hata hawa watu wanafaa wamechenjiwa hiyo majina, sababu hiyo majina imemilikiwa kule kwa ushetani. Ni majina wale mashetani wameweza kuimiliki. So it better kama wanaweza chenjiwa hizo majina, wasitwe hizo majina, wasisahau tu. Wasisahau tu. Sasa juu wamekubali kuitanishwa na Mwenyezi Mungu, sababu wamekubali kukua karibu na Mungu. Mungu naye anasema, endeni huko mnifungulie ile ambayo imefungiwa huko, muniletee. Ile punda ambayo imefungwa huko, endeni munifungulie, muniletee. Na sasa ndio tunaona zinafunguliwa na Pastor Joshua. Anafungua akizileta, anafungua akizileta. Na wao malaika juu mbinguni wanafurahi guys. I'm so happy guys. Even nimeangalia nikaona hakuna need ya kuanalyze at like I'm analyzing what is happening, but let me talk it like it God who is doing it. Huyu ni Mungu. Tumesema Mungu alikuwa amewapea tu muda kidogo tu, na muda wao umeisha, na muda wao ukiisha, wa Mungu ukianza, Hakuna wa kupinga, hakuna wa kupinga. Hakuna wa kupinga. Guys, I have seen God. Mimi nimeona Mungu. Mimi nimeona Mungu. Majina ya kina Eric ikuwa imewekwa kwa pot. Majina ya kina Pastor ikuwa imewekwa kwa pot. Na kunawekwa nyoka, shetani iweze kumeza. Lakini hivi ndivyo unasikianga wakati wowote ukiomba. Funika majina yako na damu ya Yesu Kristo. Funika picha zako. Kaa hivi unasema, Mungu, nimefunika picha zangu mahali popote zilipo na damu yako takatifu. Mungu, nimefunika majina yangu. Labda kuna mtu alichukua akapeleka jina yangu kwa uganga, akapeleka jina yangu mahali, kukasemekana sitawahi fanikiwa, kukasemekana sitawahi olewa, kukasemekana sitawahi zaa, kukasemekana sitawahi shika kitu hivi na mikono yangu niseme ati nimebarikiwa. Mungu, nakuomba funika majina yangu, yafunike mahali popote ilipo. Yule mwenye aliyepelekewa akienda kuinama, ati ni kuinama, anainama pale ndio aweze kufanya kitu kwa ile majina, ndio aweze kufanya kitu kwa ile picha. Mungu, unaweka giza, unaifunika na damu ya Yesu. That what has happened kwa majina ya Ralph, Eric na Pastor ilikuwa imefunikwa na damu ya Yesu. That why hiyo pot haingeweza kufika mahali ilikuwa inapelekwa. Eh? That why umeona hata kanyoka kao kadogo kameuawa. Guys, there is God. There is God. A miracle working God. A miracle working God. He is God, God of gods. Anaitwa Mungu wa miungu yote. Sababu hiyo yote tunasemanga, hiyo yote ni yeye anafanya nini? Akiguruma inainama. Akiguruma inainama, na hakuna wakati giza na mwangaza sitapelekana. The same case, hakuna wakati maji na dry land zitawahi kuwa pamoja. Ni lazima kukuwe kuna bahari na kukuwe kuna dry land, and it God who separated them. It God who separated day and night. It God. That why hata wafanye nini, Mungu wetu akiguruma, kila kitu inalala, kila kitu inaisha. Akiachilia moto, ameachilia. Guys, thank you so much. Let me end that video there. Ni utamu wa Yesu guys, ni utamu wa Yesu na kuona akitenda. Let me end this video there guys and say that I love you so much. Nawapenda sana guys, and be blessed as you feel, as you subscribe, as you share, just touch the blessings. Be blessed and thank you so much guys. Nawapenda sana, nawapenda, nawapenda sana. Mbarikiwe sana usiku wa leo. Nawapenda sana guys. Bye. Let us meet to the next video. Bye.